Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo ni siku nyingine tena na nimekuletea nyumba nyingine nzuri ambayo nimeweka katika muonekano tofauti. Tumekuwekea muonekano wa kwanza, lakini pia kuna muonekano wa pili ambao utakuja kuonekana hapo mbele. Lengo ni kuhakikisha kwamba unakuwa na machaguo mazuri ya ramani, lakini pia kama utapata wasaa wa kuzitizama ramani ambazo tayari tumeshakwisha kuziweka katika mtandao huu, lakini pia katika mtandao mingine, utakuja kugundua kwamba tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anajenga. Tunazo nyumba ambazo ni kwa ajili ya watu ambao wanaanza maisha, kwa mfano kama hii hapa, lakini pia zipo ambazo kwa watu ambao kwamba ni nyumba ya ndoto nazo pia zipo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaona hizi na mbona kama nyumba zina design ndogo ndogo tu za kawaida. Zipo nyumba ambazo ni kubwa zenye kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo karibu sana, unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, lakini pia muhimu ni kusubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu. Jengo letu lina upana wa mita 8.9 na urefu wa mita 8.6. Kwa hiyo ni jengo dogo la kawaida, sio kubwa sana. Lakini pia ukiweza kuangalia mpangilio wa vyumba, jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni self bedroom na chumba kingine kikiwa ni single bedroom. Hapa kuna makosa yalifanyika wakati wa kuainisha au kwa kulebo. Kuna chumba ambacho ni self bedroom imeandikwa tu bedroom ya kawaida na bedroom ya kawaida ndio imekuwa self. Kwa hiyo hii sio shida sana, ni swala tu la kupata maelekezo, na tuombe radhi kwa wale ambao wamekutana na picha hii, kwa sababu hii inaweza ikaleta mkanganyiko kufanya mtu asiweze kuelewa ramani. Lakini sasa naweza nikaieleza vizuri sana. Ni kwamba chumba kilichoandikwa self bedroom ndio chumba ambacho ni single, na kilichoandikwa bedroom peke yake ndio self bedroom. Na yote kwa yote inaleta maana ya kwamba jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni self bedroom na chumba kingine kikiwa ni single bedroom. Choo cha public, jiko pamoja na sebule kubwa navyo pia vimehusishwa katika jengo letu hili likiwa na mlango mmoja kuingia ndani. Kumbuka hii ni nyumba kwa ajili ya kupangisha na nyumba pia kwa ajili ya kuanza maisha. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kuanza maisha na unafikiria kwamba unatokaje eneo lilopanga, kwamba mimi natokaje hapa. Kuna mtu amepanga kwenye nyumba yake ambayo ni amepanga chumba kimoja of course, lakini sio kwamba apate pesa, anapata pesa, ila amekuwa na mawazo ya kujenga nyumba kubwa ambayo pengine inaweza ikamchukua kiwango kikubwa cha pesa. Sasa hiyo ndio inamfanya pengine achelewe hata kuhama pale ambapo anakuwa amepanga. Mimi nikwambie tu ya kwamba unaweza kuanza na nyumba ndogo ambayo ikakufanya wewe uhame kutoka kulipa kodi mpaka kuja kwa ambapo utakuwa haulipi kodi. Sasa pale ambapo utakuwa hulipi kodi, utajipanga vizuri sana kujenga nyumba ya ndoto yako. Hii utanishukuru baadaye. Sasa ukiangalia katika vyumba vyetu hivi, ukubwa wa vyumba ni size ya kawaida sana, lakini pia sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Ila ukija kwenye master nayo tumeweza kuipa space na nafasi ya kutosha kubwa tu, lakini pia hata single bedroom nayo pia ina nafasi ya kutosha. Ukiangalia jengo letu nalo pia limeweza kudesigniwa kuhakikisha kwamba halichukui nafasi kubwa, lakini pia litachukua gharama ndogo kwenye ujenzi. Na ndio maana ukiweza kurejea kwenye picha ya mwanzo ya awali utaona paa imeweza kudesigniwa kawaida sana. Lakini pia ukija kwenye hapo mbele tutakuja kuonyesha picha zaidi za jengo hili. Paa litakuwa linaonekana vizuri na limepauliwa kwa muonekano wa au kwa design za Southern. Hii ni mfumo wa nyumba za South Africa. Nyumba nyingi ambazo zimejengwa South Africa wamekuwa wakipaua kwa namna hii. Sio tu kwamba walikuwa wanahitaji kwamba wapunguze gharama, hapana. Hii ni trends pia, kwa sababu nyumba pia inapendeza na inakuwa inavutia. Kwa hiyo ukiangalia mpangilio ni kwamba mtu ataingia ndani, na mtu yote anayeingia katika nyumba hii ni ngumu kuweza kuelewa vyumba vimepangiliwa katika mpangilio upi. Hii inasaidia na ni muhimu sana, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako basi ana nia njema na wanaoishi humo au hata nyumba nzima pia. Kwa hiyo nyumba pia inaweza kukusaidia wewe kuwa salama, kwamba mtu ataingia ndani lakini hataweza kujua vyumba vimepangiliwa wapi na muhusika anaishi wapi au huyu anaishi wapi. Lakini pia ni fashion pia, kwamba mtu anapoingia ndani kwako na ukuta nyumba yako ina baadhi ya kona kona upande wa ndani na inaleta mvuto na kuonyesha kwamba nyumba yako haiwezi kaingilika kirahisi. Lakini pia kuna mtu amekuwa akiuliza kwamba hakuna chumba cha wageni hapa. Kama kuna chumba tu vyumba viwili, wageni wakija watalala wapi? Please, please, please. Kuna watu wengi wamekuwa wakiwa wanauliza maswali haya. Sijajua wanakuwa wanamaanisha nini. Lakini unakuta mtu anauliza swali hili yeye mwenyewe akiwa amepanga anaishi kwenye chumba single. Sasa niulize swali, katika chumba hicho chako single ambacho wewe umepanga, kuna mgeni anakuja kukutembelea na unasema kwamba umemwekea atakuja apumzike? Hapana, kila mtu anatakiwa uishi na malengo yako, usiishi na malengo ya mtu mwingine. Kila mtu awe na malengo yake na usiwe na malengo ambayo yanazidi uwezo wako. Hiyo itakuumiza sana. Kwa hiyo unapokuwa unajenga nyumba usijaweze kufikiria wageni, kwa sababu wageni wana nyumba yao tofauti na nyumba ambayo wewe unaishi.
Kumbuka, hautaki kufanya wageni waishi katika nyumba ambayo wewe unaishi wewe, kwa sababu sio kila mgeni ana nia njema na familia yako au ana nia njema na wale ambao wewe unaishi nao katika nyumba hiyo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lakini pia napenda kuwashauri wale ambao wamekuwa wakitoa comment mbalimbali kwenye ramani zetu. Tunafurahi kuona comment zenu, lakini pia comment zetu zinatupa changamoto kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi na zaidi, kuhakikisha kwamba hapo mbeleni tunakuwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo hongereni sana, lakini pia asanteni sana. Hata wewe ambaye unasema kwamba hauoni chumba cha wageni, pia tunakuomba uendelee kufuatilia kazi zetu, kwa sababu tumeweza kuweka ramani zenye jumla hadi vyumba 5, na nafikiri kwenye nyumba hizo tumeweza kuconsider au kuzingatia mpaka vyumba vya wageni. Kwa hiyo unaweza kuangalia hizo na zitakufaa zaidi. Lakini kwa wale ambao wanaweza kutazama ramani hizi ambazo ni ndogo zinaweza zikawafaa, basi usiwakatishe tamaa kuona kwamba wageni hawawezi kuishi kwenye nyumba zao. Ni kwamba tu wewe umeweza kufikiria mbali zaidi. Ila kwa wewe ambaye unaweza kuwa umefikiria mbali zaidi, lakini kuna mtu amepanga kwenye chumba single, hafikirii wageni. Mwingine amepanga kwenye chumba na sebule, wageni wanakaa wapi? Yeye yupo yeye na mke wake na watoto wake. Mwingine amepanga chumba kimoja tu peke yake, ana familia kubwa, lakini wanaishi humo, hawezi akafikiria wageni. Au unajua kwa nini hawezi kufikiria wageni? Ni kwa sababu anafikiri, anaishi katika hali yake na kupambania hali yake. Katika uwezo wake hawezi kufikiria kile ambacho yeye hawezi kukimudu. Kwa hiyo hata wewe pia kama unahisi hii ambayo haina chumba cha wageni huwezi kukimudu, unaweza kuangalia ramani nyingine ambayo wewe unaweza ukaimudu na kila kitu kikawa vizuri, kwa sababu ramani zote tumeweza kuzidesign kwa ustadi na umakini zaidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinachohitajika kinakuwepo katika ramani hiyo. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba ramani ina upana wa mita 8.9 na urefu wa mita 8.6. Ni tofauti ya point 3 tu ambayo ni sana milimita 300. Sio mbali sana, ni kawaida sana, na ni ramani ambayo kwa kifupi tunaweza kusema imekaa kama box au imekaa kama umbo ambalo limelingana pande zote. Hizi ni picha za muonekano wa 3D zinazoonyesha pande zote za jengo letu hili katika muonekano wa jengo letu la kwanza. Kumbuka tunaenda katika jengo la muonekano wa pili, kwa hiyo endelea kuwa nasi, usikae mbali nasi, kwa sababu unapokuwa karibu nasi unatufanya sisi tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, lakini pia tukuletee ramani nyingi na nyingi. Lakini kama pia haujawahi kutazama kazi zetu, hii ndio mara ya kwanza. Sisi tunaitwa Makazi Mpanda na tunahusika na uandaji wa ramani za nyumba za kisasa kama ambavyo unaiona hii. Lakini pia unaweza ukatembea kurasa zetu Instagram, Twitter, TikTok, Vizkit, Facebook, kote huko tunatumia jina la Makazi Mpanda. Huko utapata wasaa wa kuzitizama ramani zetu kwa undani zaidi. Ramani ziko nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukazitizama huko na ukaweza kutizama ni zipi ambazo tayari tumeweza kuziandaa. Tuna ramani ndogo kama hizi za wanaoanza maisha kuanzia chumba kimoja mpaka vyumba 19. Tuna guest house ambayo ina vyumba 19, nao pia ipo huko. Kwa hiyo kama unahitaji guest house, nyumba ya aina yoyote ile pale sisi tuna design. Kwa hiyo karibu sana, na usije ukajisikia vibaya kwamba bwana hawa wana design nyumba ndogo ndogo. Hapana, sisi tuna design nyumba ya aina yoyote ile pale. Lakini pia unaweza ukawa umeangalia ramani na usiweze kuona ramani ambayo wewe unahitaji. Pia nikwambie tu ya kwamba sisi tuna design kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutupa mahitaji yako na sisi tukadesign kile ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa kwa mfumo mzuri na inapendeza, kuhakikisha kwamba basi hata ile inayoitwa mabadiliko au Tanzania mpya inaonekana hata kwa muonekano, na mitaa yetu inakuwa imepangiliwa vizuri sana kwa nyumba zilizobuniwa kiustadi zaidi kama hii hapa. Unaweza kuwa unafikiria kwamba unataka ujenge nyumba kubwa. Nimekuwa nikiliongelea hili mara kwa mara. Anza na hii kwanza. Hii ni ya gharama ndogo, utaishi na familia yako hapa. Baada ya hapo sasa utakuwa ukijipanga ni namna gani ambavyo utakuja kujenga sasa nyumba kubwa na ndoto yako. Huko ndiko ambapo utaweka kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Lakini muda huo sasa familia yako inaishi katika nyumba yako. Tunakumbuka sisi tuna ratiba zetu duniani, lakini pia hata Mwenyezi Mungu pia ana ratiba zake. Siombei mabaya, lakini pia inaweza yakatokea. Hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo pale unapopata nafasi unatakiwa kuandaa leo yako na kesho ya wale ambao wanaokutegemea, basi wasiishi vibaya, wasikae vibaya, wajitegemee na wawe vizuri kabisa, na wasijisikie vibaya kwamba mzazi au baba mama hakujipanga, ndio maana sasa tunapata tabu kwa muda ambao wao walikuwa hawajafikia hatua ya kujitegemea. Usiwafanye wafikirie hivyo, unatakiwa kuwafanya waishi kujivunia kuwa nawe, na pia wewe mwenyewe unatakiwa ujivunie kuwa nao, lakini pia uachie chochote kitu ambacho kitawafanya wao wapate kujiamini pale ambapo watakuwa wanaanza maisha mengine. Hapa tunaenda kwenye muonekano wa nyumba, muonekano namba 2. Muonekano namba 2 ndio kama ambavyo unauona hapa. Hii tumeweza kuipa nakshi ya tofali za kuchoma na Watu wamekuwa wakiuliza maswali tofauti tofauti kwamba jengo hili linaweza likachukua kiasi gani mpaka kukamilika. Nikwambie tu ya kwamba gharama za ujenzi huwa hazifanani, na kama gharama za ujenzi hazifanani, basi hatutakiwi kuuliza au kujua kwamba bwana gharama ya ujenzi hii itachukua kiasi gani, kwa sababu mimi naweza nikakupa gharama ya ujenzi hii kwa nyumba ikijengwa hapa kwetu Mpanda, sawa, na gharama za ujenzi hapa Mpanda zitakuwa tofauti na mtu aliyeko Arusha, aliyeko Iringa, Mwanza, Mbeya, kote huko waga ni tofauti. Lakini hata hapa pa Mpanda unaweza ukawa unajenga site A na site B, gharama zikatofautiana, kwa sababu gharama ya ujenzi huamuliwa na hali ya maisha ya eneo husika. Kwa mtu anaweza akawa anaishi sehemu, kwa mfano kwa watu wanaishi Dar es Salaam, nyumba hii unaweza ukaijenga Tegeta kwa ndevu pale kwa gharama kubwa zaidi kama utaijenga Mabwepande, hata kama nyumba ni hii hii, kwa sababu fundi utakaye mwajiri akujengee nyumba hii akiwa Tegeta atalipwa kiwango kikubwa kutokana na hali ya maisha ya pale Tegeta kuliko atakaye kujengea nyumba hii akiwa Mabwepande. Vivyo hivyo katika site yoyote ile pale. Kwa hiyo unapouliza kwamba jengo hili litachukua kiasi gani, unakuwa umeingia kwenye mtego, kwa sababu mtu anaweza akakwambia mradi tu achukue tu pesa yako, lakini kwa asilimia kubwa sana anakuwa tayari amekudanganya. Ni rahisi sana kukudanganya kwa sababu anakwambia bei ya gharama ya jengo ikiwa hajui mchanga unaununua kiasi gani katika kiwanja ambacho unaenda kujenga, unaotoa wapi, utausafirisha vipi kufikisha site, tofali utazinunua kiasi gani. Sawa, kwenye ramani kama hizi idadi ya tofali pamoja na bati huwa ni vitu ambavyo mtu anaweza akakwambia kwa sababu mahesabu yake yanafahamika, lakini gharama ya ujenzi kwa ujumla ni probability, lazima atakudanganya. Kwa hiyo ukiruhusu mtu akwambie hivyo atakudanganya, kwa sababu anaweza akawa anahitaji upatie pesa kwa ajili ya ramani, umpatie kwa mfano, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizitaja, hii ni kwa ajili ya faida yao, lakini pia kwa faida yako pia uweze kujua ni kwa nini. Mtu anaweza akakwambia gharama ya ujenzi wa jengo hilo ikiwa yeye mwenyewe anajua kabisa lazima atahusika kwenye ujenzi huo. Hii inamfanya yeye apate faida zaidi, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kwamba ukiangalia jengo hili kwa mfano, ukipiga mahesabu kwamba hili jengo hata liende namna gani haliwezi likazidi milioni 20. Mimi nikiwaambia milioni 20 sitopata hasara, kwa sababu hata nikijenga jengo kwa milioni 12 nina faida ya milioni 8 hapo ujue. Hilo unatakiwa kulijua. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia kwamba jengo hili linaweza kuchukua milioni 15. Sio kweli, kwa sababu hajui mchanga unapopatikana vipi, material utanunua wapi, unafikishaje site, hali ya hewa inaweza ikakufanya wewe uchague aina ya rangi unaotumia, aidha ni ya gharama au sio ya gharama. Aina ya hali ya udongo inaweza kufanya wewe utumie simenti nyingi kutengeneza msingi imara au utumie simenti kidogo. Kwa hiyo vyote hivyo havijui ambavyo vinapatikana kwenye kiwanja ambacho wewe unaenda kujenga, lakini anakuambia kwa sababu anajua kabisa kuna faida ataipata. Lakini kama unajua jengo utalisimamia mwenyewe, usiingie katika mtego huo, kwa sababu utakatishwa tamaa, utaona kwamba ujenzi ni gharama sana, ikiwa hata wewe unaweza ukakomaa na ukajenga. Kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao tunafeli kujenga ni wale ambao tayari tumeingia katika maisha ya mjini mjini. Mtu ameweza kusoma, kwa mfano sisi hapo tumeweza kutoka chuoni, vitu vingi sana tumekuwa tukiviendesha kwa kalamu, kwa mahesabu, na tumekuwa tukiamini sana katika nadharia kuliko kuamini katika vitendo. Kwa hiyo tunajikuta tunafeli sana kwenye mambo ambayo yanahitaji tufanye vitendo. Mtu anauliza jengo hili litachukua kiasi gani mpaka kukamilika? Inahitaji kupata BOQ. BOQ hutolewa kwa majengo makubwa peke yake. Ukihitaji kujenga jengo dogo ukataji BOQ, utadanganywa, lakini pia hata wewe mwenyewe utajidanganya. Kwa mfano, mtu anahitaji BOQ, unampa BOQ mpaka idadi ya nondo zitakazohitajika katika kusuka renta, lakini unajikuta yeye mwenyewe kutokana na kwamba mtu atataka cha unafuu, anaenda kununua nondo za bei nafuu ili tu apunguze gharama. Sasa hapo anakuwa ameenda kinyume na ile BOQ. Lakini pia kwenye BOQ kunakuwa kuna material ambayo inahitajika kutumika katika kutengeneza msingi imara, wewe huyatumii. Kwa hiyo unajikuta ile BOQ umepewa, lakini mwisho siku huitumii kwa 100%. Sasa kwa nini ujichoche na utafute kudanganywa? Kwa sababu BOQ nayo pia inakuwa inadanganya, ni makadirio ya juu zaidi, sio makadirio ya chini. Kwa hiyo unapotaka kupata BOQ, ukipata makadirio ya juu always lazima yatakukatisha tamaa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wateja wangu kwamba msikatishwe tamaa, lakini pia kwa wale ambao mnatizama ramani kama hii, hii sio ramani. Ramani kama hii sio ramani na huwezi ukaitumia kujenga, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana lazima utakosea, haina vipimo. Ili uweze kupata ramani na vipimo, kwa hiyo unatakiwa kufanya ni kututafuta, na sisi pia tutakuandalia ramani kama hii hapa, na tutaweza kukuwekea kila kitu ambacho kinahitajika. Kumbuka ramani iweze kukamilika inatakiwa iwe na jumla ya kurasa 8 kwa ramani ambazo sisi tunazitoa. Sijui wengine wanatoaje. Sisi tunatoa ramani zinakuwa na kurasa 8, ambapo kurasa ya kwanza inakuwa ni cover page, kurasa ya pili inakuwa ni site plan. Hii site plan itahusisha uhusiano wa jengo Pamoja na kiwanja. Hii ni muhimu zaidi kwa sababu hata kama utahitaji kupitisha jengo hilo kwa ajili ya kibali cha ujenzi, lazima mamlaka husika zitaangalia uhusiano huo, kwa maana kwamba kuna plot coverage, kwa maana kwamba jengo limechukua eneo kiasi gani katika kiwanja chako na eneo kiasi gani litakuwa limebakia. Hivyo pia ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinatakiwa kuwekwa. Hiyo ni peji namba 2. Lakini pia peji namba 3 ni floor plan ambayo inakuwa na vipimo vya ndani ya jengo na vipimo vya nje ya jengo hilo. Kwa hiyo floor plan ndio inaweza ikatumika katika kujenga, lakini pia site plan inatumika katika kuliseti jengo likae upande gani kwenye kiwanja. Umeona? Kwa hiyo kwenye site plan jengo unalikuta limesetiwa tayari kwamba jengo hili litakao kama ni kulia, kushoto, nyuma, mbele kwenye kiwanja, umbali kiasi gani kutoka mwisho wa kiwanja, umbali kiasi gani kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Vipimo vyote vinakuwa vipo kwenye site plan. Lakini pia floor plan inakuwa ni vipimo vya ndani ya jengo na vipimo vya nje ya jengo. Dirisha liko wapi, umbali kiasi gani katikati, kushoto na kulia kuna urefu kiasi gani, umbali kiasi gani. Vipimo vyote vinakuwa vipo. Lakini pia page namba 3, page namba 4 of course. Page namba 4 inakuwa ni section plan. Hii inakuwa na urefu wa jengo kuanzia chini kwenda juu. Msingi umeenda chini kiasi gani, ukuta wetu unaenda juu kiasi gani, lakini pia bati limeenda juu kiasi gani, aina ya rangi za ukuta zimewekwa rangi za kiasi aina gani. Lakini pia ukija kuangalia unene wa ukuta, renta imewekwa umbali kiasi gani na ina vipimo vipi. Vyote hivyo unavipata kwenye page namba 3, namba 4. Page namba 5 ni roof plan, ni top, muonekano wa juu wa jengo kwa maana ya bati linaonekana vipi, na page namba hiyo ni page namba 5. Page namba 6 ni 2D elevation plan, ni picha za muonekano wa 2D ambazo zinakuwa ni muonekano wa mchoro wa kawaida. Na page namba 7 ni 3D elevation plan yenye picha za muonekano wa ngavu kama hizi ambazo unaziona hapa. Page namba 8 ni sewage system au mfumo wa maji taka. Hiyo ndio page ya mwisho, na hiyo pia ni muhimu na inakuwa na vipimo vyote kuanzia mashimo ya maji taka mpaka chemba. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sisi ramani tunazitengeneza na zinakuwa na kila ambacho wewe unakihitaji. Nikukumbushe tu kwamba subscribe YouTube channel hii ili uweze kufikia na video nyingi, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kutazama ramani nyingi zaidi ambazo tunakuwa tukiziweka katika mtandao huu. Lakini pia kama unaonesha kusupport, tafadhali unatakiwa kuwafollow Dalali Mpanda, nao pia wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kama upo Katavi na unahitaji kiwanja, ni vyema sana ukawatafuta hao. Namba yao ya simu inakuja kuonekana hapo mbele na utaiona vizuri sana. Na wao wanapatikana katika mkoa wa Katavi na wanafanya kazi katika mkoa huo huo wa Katavi pekee. Kwa hiyo usije ukasikia kwamba kuna mtu anaitwa Dalali Mpanda yuko Njombe au yuko Shinyanga, yuko Mbeya, yuko Arusha. Hapana, wao wanapatikana Mpanda peke yake katika mkoa huu wa Katavi. Namba yao ya simu ni hii hapa inaonekana 0764205480. Sisi ni Makazi Mpanda. Namba ya simu nafikiri inaonekana hapo, unaiona. Na subscribe YouTube channel yetu, lakini pia namba yetu ya simu inaonekana hivi vizuri sana 0758260690. Naomba usubscribe YouTube channel hii ili uweze kufikia na video nyingi, lakini pia kwa sababu maelezo ni mengi sana na muda ni mdogo, tukutane katika video ijayo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.